Okay, sasa leo nataka nikakufundishe namna gani unaweza ukaitengeneza milioni yako moja ya kwanza kupitia mtandao mmoja tu wa simu ambao ni Tigo, na sio kwa wizi, ni uhalali, na nitaelekeza namna gani inaweza kufanyika mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwenye kampuni ya Tigo kuna watu tunawaita mafreelancer, sawa? Freelancer ni mtu ambaye kazi yake kubwa ni kusajili line katika mitandao yote ya simu. Voda, Tigo, Halotel, Airtel, kote kuna mafreelancers. Sasa freelancer analipwa asilimia, analipwa kulingana kitu ambacho amekifanya. Kama kafanya kitu kizuri, basi atalipwa vizuri. Kama kafanya kitu kibaya, basi atalipwa vibaya. Na mara nyingi wanawalipa asilimia 60 ya kazi ambayo wanaifanya. Freelancer analipwaje? Freelancer yeye anasajili line, si ndio? Akisajili line, it means kwamba line anampa mteja, si tunaelewana? Akishampa mteja, maana yake mteja akiweka vocha ya buku au akiweka vocha ya 2000 au akiweka vocha ya 10,000, freelancer atalipwa asilimia 60 ya matumizi ya vocha ya yule mteja. Sasa kuna kitu kizuri ambacho sisi tunafanya smart, yani tunafanya smart freelancer. Kwa sababu gani au kwa namna gani? Ukishakuwa smart freelancer maana yake ni kwamba ni ngumu kwanza kwenda kuingia street kusajili line. Je, line utazipataje? Hayo ndio maswali ya msingi ambayo wewe kama smart freelancer lazima ujiulize. Tukianza na kampuni ya Tigo, sawa? Smart freelancer wanafanyaje kazi? Wanapataje kipato? Ipo hivi. Kwanza lazima ujue kwamba wewe kama smart freelancer unalipwa asilimia ngapi. Ukishajua unalipwa asilimia 60, unaanza kupiga hesabu. Je, narahisisha vipi kuweza kuzipata hizi asilimia 60 bila kupata tabu yoyote? Hapo ndo kunakuwa na mzozo na ndo ambapo kunahitajika kutumia akili nyingi sana kuweza kuzipata zile pesa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya au ambacho unatakiwa kukifanya wewe kama mtu ambaye unahitaji kuingia kwenye tasnia kutengeneza angalau hata milioni 1 kwa mwezi, utafanya hivi: utachukua kodi ya freelancer, shop yoyote ile utaenda utaomba kodi ya freelancer. Ukishapata kodi ya freelancer utaichukua, utaelekezwa namna gani line zinasajiliwa, utajua. Ukishajua utakuja nyumbani au popote ambapo unapatikana, kama ni kazini kwako na ofisini kwako, then after utafanya hatua zifuatazo. Utasajili line. Sasa sijui utasajili vipi, utatumia njia gani? Aidha utatafuta ndugu, majamaa na marafiki, utawasajilia line zisizopungua hata line 10 au line 5, sawa? Ukishasajili line zako 10 au line zako 5, sawa? Ushajua kwamba nikiweka vocha ya buku maana yake nalipwa asilimia 60 1,000, si ndio bwana? Utakachokifanya utaweka vocha ya shilingi 50,000 kwenye line ile ambayo umeisajili. It means kwamba ukiweka vocha 50,000 maanake hesabu zako kichwani unajua kabisa hapa mwisho wa mwezi na asilimia 60 50,000 nitaingiza, ambayo ni shilingi 30,000. Si tumeelewana? Je, 50,000 yako ulioitia pale inaenda wapi? Hilo ndo swali ambalo hata utaniuliza kwamba je, 50,000 yangu inaendaje? Niongeze 50,000 nipate 30,000 kama faida, I make sense au sio? Unachokifanya ni kwamba Tigo wanakubali mtu kuunga GB na kuweza kumgawia rafiki. Unachokifanya ile 50,000 utaiunga GB 24 zinauzwa 50,000 za miezi hiyo miwili. Ukishaziunga zile GB 24 za miezi miwili, utakachokifanya wewe kama freelancer utaanza kuziuza. Sisi tunaelewana? GB moja wauzie marafiki zako, ndugu zako, hata kwa 1800 au kwa 1700, wapunguzie bei. Ukiuza kwa buku na 700 GB moja utapata watu wengi sana kununua, au sio? Na zitaisha kwa haraka siku hiyo moja. Zikisha zote utapata almost 42,000 mpaka 43. Ukipata 42,000, nafikiri ile vocha utakuwa umeweka kwa kutumia Tigo Rusha, hutaka kawaida, kwa sababu line ya freelancer inakuwa inawezesha Tigo Rusha. Maanake ni kwamba ukiweka kwa kutumia Tigo Rusha, Tigo Rusha vocha 50,000 wanakulipa almost 3,200. Kwa hiyo maana yake ukuza GB zile za 50,000 kwa 1700, GB 24 zikaisha zote utapata 42,000. Jumlisha ile pesa ya Tigo Rusha inakuwa ni 45,000. Sio tunaelewana? It means katika 50,000 yako una loss ya shilingi ngapi? Una loss ya 5,000. Sio umeelewa? Kwa hiyo umepoteza 5,000 ila umeweza kutengeneza 30,000 mwisho wa mwezi, kwa maana ya faida ya 25,000.
Si tumeelewana? Sasa hii inaendeshwa vipi? Kwa mtu mwenye mtaji wa 200,000, 200,000, sawa? Utakachokifanya utachukua 200,000 yako utaiweka pembeni, utatafuta shilingi 50,000 kama kianzio cha kuingiza katika laini. Utaweka 50,000, utaunga GB, zitaisha, utapata 45,000 itarudi. Katika 200,000 yako chukua 5,000 ongezea. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kutakuwa ni kamchezo kakupoteza 5,000 kila siku au kila baada ya siku mbili, alafu unatengeneza almost 30,000 kila siku. Kwa hiyo ukipoteza 10,000 it means kwamba umetengeneza 60,000. Ukipoteza 15,000 it means kwa siku umecreate 90,000 mwisho wa mwezi. Sio, umeelewa? Na ile pale watu wengi wanasemaga ni labda ni fraud au ni nini, hapana. Ni smart, unatumia akili kwamba nishajua nikifanya hiki nakuwa hivi, na wenyewe wameruhusu tuweze kushare GB, tuweze kuhamisha kwa ndugu zetu. Unafanya, unafuata na ni protocol zao makampuni husika, unatumia akili, unatengeneza pesa. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia laini zako 10 ambazo umesajili. Na kusajili watu wengi waga ndo maswali. Na watu tunawapata vipi watu wa kusajili laini afu nikae nazo? Hayo maswali yote ukija Sensible Digital Service tutakuelekeza unatumia njia gani. Na hii si kwamba ni wizi, si kwamba ni kitu ambacho hakiruhusiwi, hapana, lakini ni namna ambavyo tunazidi kujiongeza, kwa sababu wenyewe wanatulipa kwa revenue na sisi tunajiongezea revenue kwa namna ambayo tunahisi ni sahihi, kwa sababu wameweka uwezo wa kushare GB na rafiki na ndugu, basi sisi kama Smart Freelancer tunajiongeza. Na hii ipo katika makampuni yote, lakini kwa namna tofauti. Kwa upande wa Tigo leo nimeweza kukuelekeza. Kwa hiyo ukiwa na 200,000 ukaichange elfu tano tano kwenye 200,000 ziko ngapi? Piga hesabu. Ziko zaidi ya 40 kama sikosei. Kwa hiyo unakuwa unapoteza elfu tano 40, unatengeneza 30,000 40 kwa mwezi, utakuwa na shilingi ngapi? Na kumbuka wanakulipa mara tatu. Watakupa asilimia 60 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hata usipofanya kazi watakulipa asilimia 40. Sio, umeelewa? Mwezi wa tatu wanakupa asilimia almost kama 20. Kwa hiyo una uwezo wa kucreate a lot of money. Kwa makampuni yote ya simu yana fursa, lakini leo naomba nikujuze hii mojawapo iliyopo hapa Tigo. Ya, karibuni bwana Sensible Digital Service. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunicheki kwa simu namba 07 68 11 85 51. WhatsApp, usipige simu, njoo WhatsApp niambie nimeona hapa video yako sehemu fulani, naomba unifafanulie, then after nitakuelekeza. Yeah.